Very soon. This is the year 2026. Are you ready to break the camp and advance? Bwana asifiwe. That was Deuteronomy chapter number 1 verse number 7. Break camp and advance into the hill country to the Amorites. Go to the all neighboring people in the Arabah, in the mountains, in the western foothills, in the Negev, and along the coast, to the land of the Canaanites, and to the Lebanon, as far as the great river, the Euphrates. Praise the Lord. Tutaelewa Musa alitokelezea wapi na alikuwa anakwenda wapi, na ndiposa azungumuze hii maneno, nini kilikuwa kimetokelezea. Bwana asifiwe. Hapa tutaanza ile hadithi ambayo wana wa Israeli walijipata katika nchi ya utumwa. Na hii nchi ya utumwa ni nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Hapa ndipo utaona ya kwamba hawa wana wa Israeli ambao ilikuwa ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa ameichukua kama taifa langu, walijipata aje katika nchi ya Misri, na ila hali wao walikuwa watu ambao ilifaa waishi maisha ya kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu bila mateso. Haleluya. Inawezekana sisi ambao tuko mahala hapa, sisi ni wana wa Israeli na tunajipata aje katika nchi ya Misri? Biblia inasema aje katika Exodus kuanzia verse number 1, inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa, na huyu Musa alikuwa anachunga kondoo za baba mkwe wake ambaye alikuwa ni nani? Jethro. Praise the Lord. Wakati Musa alikuwa anaangalia zile mifugo, aliona kuna msitu mahala pale ambapo moto unawaka, lakini huo msitu hauungui. Bwana asifiwe. Huo msitu ambao ulikuwa unawaka na uungui, Mungu alikuwa anaonyesha Musa kitu ya kwamba huo msitu ni wana wangu wa Israeli. Wanapitia mashida, wanaungua, lakini hawakufi. Wanapitia mashida, lakini hawafanyiki kuwa jivu. Bwana asifiwe. Hiyo ni msitu ambao moto unawaka lakini haiungui. Haleluya. Wale tuseme ya kwamba tumewasha moto mahala hapa, alafu tumesema ya kwamba kuja uingie katika huu moto tuone kama hautaungua. Lakini ule kichaka ambacho Musa alikiona, yes, moto unawaka lakini hakiungui. Bwana asifiwe. Na Mungu alikuwa anamuonyesha kitu ya kwamba Musa, toa viatu, maana mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Akamwelezea kuna sauti ambayo nimesikia ikilia mahali lakini inahangaika. Enda uambie ya kwamba nimesikia sauti yao na nimekutuma wewe uende uwatoe katika mateso yale, ukawalete katika nchi ambayo ni ya ahadi. Bwana asifiwe. Kuna mtu mahala hapa ambaye ako tayari kutoka kwa nchi ya mateso akaende kwa nchi ya ahadi. Tulikuwa tunasema nini? Hawa wana wa Israeli walijipata huko kwa njia ambayo ni mwafaka. Walijipata huko kwa kusaidika. Bwana asifiwe. Walisaidika aje? Kulikuwa na kijana ya Jacob mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Huyu kijana wakati wenzake walimuuza wakampeleka Misri, waliona ya kwamba wamemuua, lakini Mungu anafanya mambo yake kwa njia ambayo binadamu hawezi kuelewa. Mungu akafanya Yusufu akapanda katika viwango hadi akakuwa waziri mkuu katika nchi ya Israeli. Na hiyo nchi ndio nchi ambayo ilikuwa na chakula peke yake. Israeli hakukuwa na chakula. So Yakobo akatuma watoto wake akasema ya kwamba tumesikia chakula kiko katika nchi ya wapi? Ya Misri. Chukueni hizi pesa mkaende mkanunue mkalete tukale. Lakini walipofika kule walipata ya kwamba yule anayesimamia chakula kile ni nani? Ni Yusufu ambaye ni ndugu yao. Yes, hao hawakumjua, lakini yeye aliwajua. Bwana asifiwe. Yeye aliwajua aje? Yeye wakati alipokuwa Misri alikuwa amejiunga, ako sawa kabisa, hata sura yake imebadilika. Hiyo inaonyesha aje? Wakati unapokuwa kwa maisha mazuri, hata maisha yako yanabadilika, hata sura yako inabadilika. Lakini ndugu zake waliokuwa wanaishi katika shida, maisha yao ilibaki kuwa jinsi ilivyo, na hata sura yao haikubadilika. Ndiposa Yusufu akawajua kwa haraka. Bwana asifiwe. Are we ready to break the camp and advance? Yes. Now let us walk together. Biblia inasemaje? Inaendelea kueleza ya kwamba wakati Yusufu aligundua ya kwamba hawa ni ndugu zangu, alifanya jambo ili wakabaki kule. Akafika mahali akasema, endeni mkamlete baba yangu na familia yangu yote, mkuje huku ili msisumbukane, ni kwa sababu ya njaa. Hapo ndipo wana wa Israeli walijipata katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ya kwamba hiyo kazi ambayo unafanya uko katika nchi ya Misri, kile kilikupeleka katika hiyo kazi ilikuwa ni njaa. Inaweza kuwa ya kwamba ile nyumba ambayo unaishi ni nyumba ambayo ni Misri. Ulijipata kwa hiyo nyumba ni kwa sababu ya umasikini. Lakini usiku wa leo ambayo ni 2026, hata kama tulijipata Misri kwa njia ambayo inafaa, hatutahangaika. We will break camp and advance because this is 2026 that the Lord has prepared for us to prosper, to move forward, to advance, because we have broken the camp. Hallelujah. Ninasemaje? Kuna mtu ako mahala hapa, Yesu uko kazi, lakini hiyo kazi unahangaika, ni mahangaiko tupu. Hata mshahara hauoni. Hata wakati walipokuwa wanaongeza watu mishahara, hata wewe haukuongezewa mshahara. Hiyo ni Misri in 2026. Kuna mtu ako mahala hapa, Yesu uko kwa ndoa, uliingia kwa hiyo ndoa kwa nia mzuri, lakini hiyo ndoa ilifika mahali ikabadilika na ikakuwa Misri. Ni mahangaiko tupu, unateswa, you are living under slavery. But this is 2026, we are ready to break camp and advance. Praise the Lord. Ukiendelea kusoma unapata ya kwamba there was a time Joseph died. Hallelujah. Yusufu amekufa, na yeye ndio aliwaleta katika nchi ya wapi? Ya Misri, na aliwaleta ili wakaweze kupata chakula. Sasa wakati Yusufu amekufa, Farao mwingine ambaye hakujua Yusufu akakuwa ameshika mamlaka, akasahau ya kwamba these people were brought here by the prime minister. Akaanza kuwatesa, akaanza kuwahangaisha, akaanza kuwadhulumu. Lakini nimekuja na ujumbe leo 2026, ukiadd hizo letters zinafika number 10. Bwana asifiwe. 2026, mmeandika mahali 2026.
The Lord. 2026, when you add it is number 10, and it is the 10th plague that made Pharaoh to release the children of Israel. And somebody here is being released in the name of Jesus. You are being released in the name of Jesus. Hautatumikia Farao tena, kwa sababu 2026 is a revelation number. It is the last plague for you to suffer. It is the last plague for you to be in the land of Egypt, because God is releasing you and you are ready to break the camp and to advance. Hallelujah. Bwana asifiwe. Maybe kuna mtu anielewi. When you read the book of Deuteronomy, it is one of the books that were written by Moses, because Moses wrote 5 books. That was Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and now Deuteronomy, where now Moses had a message from God when God told him that, tell my people they have stayed here for long. You have stayed in your problem for long. You have stayed in Egypt for long. But tonight you are breaking the camp and advancing. Praise the Lord. That is Deuteronomy chapter number 1, verse number 6. Deuteronomy chapter number 1, verse number 6. The Bible says, the Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. You have stayed long enough in that situation. You have stayed long enough in that desperation. You have stayed long enough without a job. You have stayed long enough without a marriage. You have stayed long enough without that revelation. But now in number 7 it says, break the camp and advance. Somebody is advancing tonight. Bwana asifiwe. You have stayed in that situation for long. Verse number 6. The Lord our God said to us at Horeb, you have stayed long enough at this mountain. What is a mountain in our life? Mountain are obstacles, because when you stand here and a mountain is before you, you cannot see the other end. You cannot cross. The only way you can do is to climb the mountain and come down. Oh, a mountain is that problem that you are facing. A mountain is that situation that you are facing. But tonight, you are breaking the camp and advancing. Bwana asifiwe. You know, in our lives tumepitia mambo ambayo ni mingi sana, ambayo imetuangaisha sisi kama Wakristo, sisi kama waumini. Unapata ya kwamba tunakosana kwa kitu ambacho hakiko. Unapata ya kwamba tunachukiana kwa kitu ambacho hakiko. Lakini usiku wa leo, hiyo chuki inavunjwa leo, hiyo hasira inavunjwa leo, kwa sababu chuki ni mlima ambayo inakuzuia, hasira ni mlima ambayo inakuzuia. Tonight we have stayed long enough at this mountain. Verse number 7 says, break the camp and advance, because that is an instruction that God has given us the year 2026. Praise the Lord. Maadui zako watakutafuta, hawatakupata. When the Israelites were leaving Egypt, going to the promised land, Farao aliona ya kwamba nimewaachilia, sina ambaye atanitumikia. Wakati shetani anakuachilia, huwa harelax. Every now and then anakuwa disturbed ya kwamba nilikuwa nimeshika Melkzedek into captivity, but now he has been set free. What will I do? An enemy will come after you. So if he found that you have no faith in God, if You has backslidden, he will come in seven ways and he will take you up. Na hapo ndio atakumaliza. That is why Farao aliona ya kwamba nimewaachilia waende, lakini sina mtu wa kunitumikia. Akawaachilia jeshi lake likaanza kufuata wana wa Israeli. Walipofika kwa mto pale, wana wa Israeli, Mungu aliwatengenezea njia katikati ya maji. Somebody this morning, God is preparing a highway for you, a highway to get a good job, a highway to get a good marriage, a highway to prosper, because he is the only one who can create that highway. Even if the enemy atakufuata ili apite hiyo njia. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Misri walipokuwa wanapita katika hiyo njia, maji iliwafunikia. Maadui zako wanakufia kwa mto leo. Maadui zako wanaangamizwa na maji, kwa sababu Mungu anakupigania. Hawatakupata, hawatakupata. 2026, your enemies are being sink in water. They are dying in water because God has prepared a highway for you, a highway for Uthiru Church of God. Kuna wale ambao wanawapiga vita, Mwenyezi Mungu anaenda kuwafanya wataangamia katika maji. Bwana asifiwe. You know, Paul was a disciple of Jesus who was not seen. He just believed in Jesus after Jesus had died. And now this is a man who was living a life to persecute the church of God. But wakati Mungu alimuonekania, Paulo alibadilika na akaanza kuhubiri Injili. Maadui wa Paulo wakaanza kumfuata, wakamtesa, wakamwangaisha, lakini Paulo alisimama imara katika neno. Hadi Biblia inasema kwa Matendo ya Mitume mlango ni wa 28 kuanzia mstari wa kwanza. Praise the Lord. Acts chapter number 28 from verse number 1. Wakati Paulo alikuwa anahubiri, kulikuwa na moto ambao uliwasha mahala pale, na nyoka ilitoka katika huo moto ikagwamilia mkono wa Paulo. Hiyo nyoka ilimuuma, lakini Paulo hakuathirika kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alikuwa anamtumia katika viwango zingine. Praise the Lord. Once safely on shore, we found out that the island was called Malta. The islanders showed us unusual kindness. They built a fire and welcomed us all because it was raining and cold. Number 3, Paul gathered a pile of brushwood, and as he put it on the fire, a viper driven out by the heat fastened itself on his hand. Other versions zinasema ya kwamba a snake. This NIV, a snake ilitoka katika hiyo moto na ikashikilia mkono wa Paulo. Ninajaribu kusema nini? Ukiwasha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yako, nyoka ambao wamejificha pale na kuangamiza watatoka nje. Watajaribu kukuuma lakini hautaumia. Watajaribu kukuwekea sumu lakini hautaathirika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ako na wewe 2026. Praise the Lord. Inasemaje? Verse number 4. When the islanders saw the snake hanging from his hand, they said to each other, "This man must be a murderer, for he has escaped from the sea." Wakati waliona nyoka imegwamilia kwa mkono wa Paulo, walisema ya kwamba Melkzedek 2025 ulikuwa mtenda dhambi. Sasa hizo dhambi zimekufuata 2026, ndio maana zinakuandama, zinakuathiri. But I'm here to tell somebody, 2026 is a new year for you. Hata nyoka ikijaribu kukuuma haitakuathiri. Zile shida ambazo zilikuwa 2025 zikijaribu kukuja hazitakuathiri, zikijaribu kukuandama hazitakufikia, kwa sababu 2026 is a year that umebreak camp and you are An enemy cannot attack somebody who is advancing. Enemy attacks somebody who is idle. Praise the Lord. You cannot break the camp and be idle. When you get idle, an enemy will get you. Paulo angekuwa ako idle, hiyo nyoka ingemuuma na angeathirika. Na tunajua ya kwamba nyoka ikikuuma, hiyo ni sumu imekuwekea. Usipokimbizwa hospitali utakufa. Bwana asifiwe. Shida ambazo zilikuwa 2025 hazitakufuata 2026. Unemployment ambayo ilikuwa 2025 haitakupata in 2026. Yale mateso ulikuwa nayo 2025 haitakupata 2026 kwa sababu umebreak camp and you are advancing to the next level. Uthiru Church of God, ile mahangaiko mlikuwa nayo 2025, 2026 haiko tena kwa sababu mumevunja na mnasonga. Ile mambo ambayo mlikuwa mnahangaika nayo in 2025 haitakuwa tena in 2026 because God is working with you. Praise the Lord. You know, when you read the story about the baptism of Jesus, which is found in Luke chapter number 3 from verse number 21, if I'm not wrong. Because of time, I'll just narrate it in summary. When Jesus was being baptized, there are things that happened. Praise the Lord. Nani anajua what happened when Jesus was being baptized in water? What happened? Yes, a dove came from heaven. A voice was heard. Luke 3 from verse number 21. When Jesus was being baptized, number 1, heavens opened. Hallelujah. Number 2, a dove came down. That was the Holy Spirit. And number 3, a voice was heard that that is my son. Listen unto him. In 2026, somebody is being baptized in the Holy Spirit. And when you are baptized, your heaven will open up. And the Holy Spirit will come unto you. And a voice will speak, that is Dela. May you listen unto him. Whenever you go for an interview, the panel will listen unto you because your heavens have opened for you in 2026. Hallelujah. When Jesus was baptized, the heavens opened up. Do you know our heavens can be closed? Do you know unaweza omba uombe lakini maombi yako hayajibiwi? Praise the Lord. Kuna nguvu za giza ambazo ziko katika anga zetu. Wakati tunapoomba, hizo nguvu zinazuia maombi yetu kufika. Bwana asifiwe. It reminds me of Daniel when he was praying one day for 21 days and his prayers were not answered. That is Daniel chapter number 10 from verse number 12 to 14. The Bible says Daniel prayed for 21 days, but the prince of Persia had prevented his prayers to be answered. Bwana asifiwe. But in 2026, our heavens are opening and our prayers are being answered. Praise the Lord. Daniel chapter number 10 from verse number 12. Daniel 10 from verse number 12. Daniel is part of the major prophets who is found in between Ezekiel and who is just immediately after Ezekiel, if I'm not wrong. Yes, Daniel chapter number 10 from verse number 12.
The Bible says, then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to you humble yourself before your God, your words were heard, and I have come in response to them. 13. But the prince of Persia kingdom resisted me 21 days. The prince of Persia can prevent your prayers from being answered if you are not in spirit. Kuna mtu ako mahala hapa anaomba siku tatu, haoni majibu, ana give up. Tonight you should know that the prince of Persia, the forces in your community, maybe kuna nguvu ambazo ziko hapa Uthiru ambapo mkijaribu kuomba maombi hayafiki. But God is saying in verse number 14, but I have sent angel Michael to come and fight the prince of Persia for your prayers to be answered. Praise the Lord. Verse number 14 inasemaje? Verse number 14, now I have come to explain to you what will happen to your people in the future, for the vision concerns a time yet to come. Ukianza hapo 13, but the prince of Persia kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me. Bwana asifiwe. Unajua uchawi wa kwenu unaweza zuia maombi yako. Unajua uchawi wa kwenu unaweza zuia hata usipate kazi. Unajua uchawi ambao uko katika kijiji chenu kinaweza kufanya hata usioleke. But 2026, when Jesus was baptized, the heavens were open up for him. For you here, the heavens have opened up for you, and your prayers will be answered starting tonight through the year 2026. You will no longer struggle. You will no longer live in pain, because God is walking with you. For you have decided to break the camp and advance. Bwana asifiwe. This is the time you need to ask yourself many questions. Ya kwamba nimekuwa nikiomba nipate kazi lakini sipati. Nimekuwa nikiomba biashara yangu ipanuke lakini haipanuki. Nimekuwa nikiomba nipate ndoa lakini sipati. What might be happening? Don't give up, because 2026 ume break the camp and you are advancing in your new level. Hallelujah. Inawezekana yule mtu alikutoa Misri sio yule ambaye atakuingiza Kanaani. Bwana asifiwe. What am I trying to say? Unaweza kuwa kuna kazi ambayo umekaa mahala pale unafikiria ibadilishe maisha yako, haitabadilisha, kwa sababu hata Musa ambaye aliwatoa Misri sio yeye aliyewaingiza Kanaani. That means you need to take your time and your chance to break that camp and advance to a new job. I am declaring tonight, somebody is getting a new job. Somebody is opening a new business. Somebody is getting a marriage. Somebody is moving forward because you have decided to break the camp and to advance. Let us not be of familiarity, because God, our God is not a God of familiarity. He is a God who wants you to move to the next level. Bwana asifiwe. As I finish with our Lord's Prayer, the Bible says, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. So I want somebody to declare tonight that let his kingdom to come in his life in 2026. Praise the Lord. May your kingdom come in 2026, because in the kingdom of God kuna amani. In the kingdom of God there is peace. In the kingdom of God there is prosperity.
The presence of the Lord. Bwana asifiwe. Matthew 6:33. Seek ye first his, praise the Lord. Seek ye first his kingdom and his righteousness, and all other things shall be.
Shall be done unto
When you allow the kingdom of God to come down and you seek holiness, all other things that you desire will be added to your life. Praise the Lord. May your kingdom. The problem with us, we only allow the kingdom to come, but we forget part B and his holiness. I'm in Matthew 6:33. Seek ye first his kingdom. With us, we only seek the kingdom. Seeking the kingdom, tunakuja kanisa. Seeking the kingdom, tuko kwa ushirika. Seeking the kingdom, tunaimba. But we forget the other part, which is righteousness, holiness.
righteousness.
We only focus on the kingdom, but forgetting on the holiness. How can you know somebody is just focusing on the kingdom? Anakuja kanisa lakini anasengenyana. Anakuja kanisa lakini akona chuki. Anakuja kanisa lakini usherati umekaa ndani mwake. Anakuja kanisa hataki aone mtu akiendelea. That is the person who is only seeking the
The kingdom.
But now righteousness is not there.
The righteousness.
And 1 plus 1 is always 2. But in the kingdom, the kingdom and righteousness will give you everything that you want. Bwana asifiwe. Seek ye first his and his, and all other things shall be added unto your life.
Righteousness. Done unto you.
In 2026, I pray, may we seek the kingdom and his righteousness. Na hizi vitu zingine zitatufaa. Ndoa itakufa, kazi itakufa, biashara itakufa, maisha mazuri itakufa, kanisa kupanuka itakufa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Uthiru Church of God, let us seek the kingdom and his righteousness, and all other things shall be.
Unto us.
In 2026, I declare Exodus 2026. Read Exodus 2026. Also righteousness apply there. Exodus 2026. Because this is the year 2026. Our young ladies will not walk naked. Our young men will not walk naked. That is what Exodus 2026 says. And when we do that, we will be walking in his righteousness. Bwana asifiwe. Exodus 2026. May your kingdom come. May your kingdom come. Kuna mwenye amepata Exodus 2026, because we are in the year 2026. Kuna mwenye amepata Exodus 2026. And do not go up to my altar on step, or your private parts may be exposed. That one is stopping in 20, because we are seeking the kingdom and his May your kingdom, may your kingdom.
Righteousness.
Ai, nimeguza mtu ama mnatembeanga uchi huku?
Sisi huvaa nguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We declare Exodus 2026, Uthiru Church of God, people will not walk naked.
Hallelujah.
Our young ladies will not walk naked.
Yes.
Our boys will not walk naked. Because this is the year of Exodus 20.
26.
Our Lord's Prayer. Inapatikana in Luke from verse number 11. We were there. We were dealing with your kingdom. Your kingdom. Luke 11 from verse number 1. We are dealing with our Lord's Prayer. Yes. Hallowed be your name.
Your kingdom come. Give us each day our daily bread. 2026, God is giving you your daily bread. Somebody will not live in hunger. Your daily bread is where you will get something to put money in your pocket. And in 2026, wale ambao hawana kazi, nina declare God is giving you your daily bread. Hallelujah. If you believe, shout amen. Because God is giving the people of Uthiru their daily bread. Hamtahangaika, because when you have your daily bread, offering itakuwa mingi, fungu la kumi itakuwa mingi, matoleo itakuwa mingi, kwa sababu kwanza uliita ufalme wake ukakuja, ukaishi maisha ambayo ni matakatifu, na sasa kufuatana na hiyo Mungu akakuongezea zile vitu zingine ambayo ni daily bread. Bwana asifiwe. Daily bread. And when God blesses you, don't forget where you came from. Don't forget Uthiru Church of God. Because kuna wengine anaona ya kwamba Henry akishanunua gari atasema huko Uthiru hakuna parking. Anatafuta sita, anatafuta SK. I am here to declare, when God blesses you, when you will have advanced, when you will have broken that camp and God puts something in your pocket and you are in a position to drive, just come and say thank you to Uthiru Church of God, because Mungu atakuwa amekupanua katika kiwango kingine. Hallelujah. Forgive us our sins, for we also forgive everyone who sins against us. Tulianza, may your kingdom, tukakuja, give us our.
Daily bread.
Now, kuna mtu ambaye hapo akishapata his daily bread anaanza kuonyesha watu wengine madharau. Anaanza sasa wale watu ambao walikuwa wamemkosea, anaanza kulipisha kisasi.
Kisasi.
Anapita kwa barabara akiwamwagia matope na gari.
Na gari.
But the Bible says, forgive us our sins as we also forgive those who trespass against us. I am here to declare, kama kuna mtu ako hapa na amebeba mwenzake kwa roho yake, hii 2026 umuachilie.
Amen.
Praise the Lord. Ili ukishamuachilia na Mwenyezi Mungu ataona hiyo, na pia wewe atakuachilia. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa uko nazo, lakini kama umebeba watu, Mungu hawezi bariki hiyo kazi ya mikono yako. That is why unaweza pata kazi leo, upate ufike mahali iishe. Kwa nini? Kwa sababu umebeba roho ya chuki ndani mwako, huwezi kusamehe. Bwana asifiwe. Na wakati Yesu alipokuwa anafunza hii, alijua ya kwamba ukishapata majaribio itaanza kukufuata. That is why now our next part says, lead us not into temptation. Mtu mwenye hana wezi mpata anaongozwa kwa majaribio. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa niambie tu, wewe ukichakachakata, hata kama wewe ni demu, kuna chali hata kufanyia six. Lazima upate your daily bread, iweke wivu kwa kichwa, ikuweke makeup, ndio chali akisha kuona aanze kufanyia. So your daily bread has made you to get into.
Temptation.
But in 2026, our daily bread will not make us to get into temptation. Bwana asifiwe.
Henry kama hana kakitu kwa mfuko, hata hawezi simamisha demu kwa barabara, kwa sababu mademu wa siku hizi ukiwaambia tu signal ya pesa washakufuata. Sasa juu Henry hana kitu kwa mfuko, Henry hana his daily bread, hawezi pata courage ya kusimamisha mrembo kwa barabara. It is the courage of daily bread that will make Henry kuambia mtu Bwana asifiwe. Na hiyo itamfanya ameingia into lead us not into, because Jesus knew ukishaitisha uwepo wa Bwana, that is the kingdom. Ukishapata kitu kwa mfuko, ukishasamehe watu, utaanza kuwa na maringo, na hiyo maringo itakuingiza wapi?
Into temptation.
Lead us not into 2026. Let God help us that we may not get into temptation. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hatutaingia katika majaribio. Our young ladies, I know Dela bado hajaenda, si ndio? Let that daily bread not lead you to get into. Ati unafika kwa nyumba saa 4 ya usiku, saa 5 ya usiku, ati umeenda kwa bashi na wenzako. It is your daily bread that has made you to go there, which is leading you into. Praise the Lord. 2026 will not get into, because we are breaking the camp and advancing. Bwana asifiwe. Then Jesus said, suppose you have a friend who is coming to your door and knocking. Anakuambia kwamba nimetembelewa na wageni, nisaidie niende niwa. Bwana asifiwe. That means this friend who is sleeping is like God. And now you are the friend who is knocking. That friend was able to open the door and give out the bread because of familiarity. When you become familiar with God, whenever you knock, God will open for you and will answer your prayer. Bwana asifiwe. Matthew 7:7. Ask and knock and seek and 2026. When we knock, God is going to open for us. When we seek, we are going to find. When we ask, we are going to receive, because we have advanced to another level. Bwana asifiwe. James 5:13. Is any one of you afflicted? Let them pray. Bwana asifiwe. Is any one of you afflicted? Let them pray. In 2026, whenever you become afflicted, let your knees be the first point and cry to the Lord, because He is the only one who can hear your prayer. He is the God who hears in secret and answers in public. Bwana asifiwe. 2026, it will be a year to pray. I have 6 minutes to finish. Mtu ako mahala hapa amehangaika sana 2025. Najua ya kwamba wakati ulikuwa kwa kesha ya kuingia 2025 ulikuwa na your resolutions ambazo ulikuwa umeandika unataka Mungu akutendee, na maybe Mungu hakukutendea. But now in 2026 we have learned for God to do it for you. Call upon his kingdom and live righteous and a holy life, and all other things shall be added unto you. But now our problem, why you did not meet those resolutions, you only focus on the kingdom, but you forget on the righteousness. If you apply them in 2026, be rest assured our God is faithful and is going to answer you. Bwana asifiwe. In Isaiah 59, it is not that our prayers are being neglected. No. Let me finish with that. Isaiah 59 from verse number 1. Surely the arm of the Lord is not too short to save. Surely the hand of the Lord is not too short to save you in 2026. Nor his ear too dull to hear. Yeye mwenyewe ndiye amesema ask and but now hear, and his ear not too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. And when you are separated from God, when you go before him to pray, he will not hear you because your prayers will be like noise before him. Bwana asifiwe. But in 2026, we will not live in iniquity. Hatutaishi kwa dhambi, ila hali tutaishi maisha ambayo ni matakatifu na maisha ambayo ni ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema ya kwamba mkono wake si mfupi wa kukusikia ama kukupata, masikio yake sio kisiwi kwa kukusikia, lakini dhambi zako ndizo zinazokufanya unakaa mbali na Mungu. Your sins have hidden his face from you so that he will not hear. For your hands are stained with blood, your fingers with guilt, your lips have spoken falsely. Hapo ndo tuko wengi. Our lips have spoken falsely. Unaulizwa hii, we unadanganya tu hii. And your tongue mutters wicked things. No one calls for justice and God hears. But in 2026, we have decided to break the camp and advance because we live a righteous and holy life. Bwana asifiwe. We will live a righteous and holy. Are we making that decision that we will live a righteous and holy? That our young ladies and our young men will live as per Exodus 2020? And we will be able to break the camp and Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wamehangaika sana katika nchi ya Misri, lakini wakati waliposikia ya kwamba Mungu amekuja kuwaondoa mahala pale, walifurahia. Hata kama walihangaika katika wilderness for 40 years, God was able to restore them, because 400 years in slavery compared to 40 years to the point Joshua took them to the promised land. Actually, it was the hand of God. That is now where it comes in Joshua chapter number 21, verse number 43 to 45, where now God was telling them, when you look to the east, when you look to the west, when you look all those lands, I am giving them to you because I promised them to your forefathers. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa umeishi katika maisha ambayo uko ndani for 400 years. Kuka yako aliishi, kuka wa kuka wako aliishi yale maisha na yanakufuata wewe. Lakini leo we are declaring Ezekiel chapter number 18 ya kwamba kama kuka yangu alitenda dhambi, atakufa na dhambi zake. Mimi ninaishi kiumbe kipya na ninamtumikia Mwenyezi Mungu na nina break the camp and advancing from our religion, advancing from our rituals, advancing from poverty, advancing from pornography, advancing from sexual immorality, because I'm looking ahead to see God who can help me to make me be able to reach the promised land.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is only God who can make us to break the camp and advance. Unaweza kuwa umetegemea binadamu, unaweza kuwa umetegemea bwanako, umetegemea bibi yako, umetegemea boyfriend, umetegemea girlfriend, but they can fail you. When you believe in God, is the only one who can make you break the camp and advance. Bwana asifiwe.
Amen.
Paul says in Philippians 3:13, I'm running towards the goal. Mambo ya nyuma nimeyasahau. Bwana asifiwe. Nikifungia tu pale, hiyo tu ndio nafunga. Bwana asifiwe. Nafungia tu hiyo Philippians 3:13. Ile shida ambazo tumepitia 2025 tunazisahau. Inasemaje? Tuanzie 12. Not that I have already obtained all this or have already arrived at my goal, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. 13. Brothers and sisters, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting all the problems of 2025, forgetting all the disasters of 2025, forgetting everything that I went through in 2025. One thing I know, one thing I know, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead. We will forget all the problems in 2025 and focus on what God has prepared for us in 2026. In 2026, God has prepared for us Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, the plans to prosper you, the plans to make you move to another level, the plans to advance you. That is God speaking. For he knows the plans he has for you. These are the plans to make this church to expand. These are the plans to increase your number. These are the plans to make you advance to a new field. These are the plans to make you make a big church. These are the plans to make people in Uthiru to prosper in the name of Jesus. Let us be on our feet, because this is the year that the Lord wants us to focus, to advance, to break the camp. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nataka mtu avunje laana ya kwenu. You break that kamba ambayo imekufunga huko kwenu. Nataka mtu avunje hiyo laana. Break that curse. Ile curse ambayo walisema hauwezi fika mbali. I want you to break tonight, because we are here to break the camp. We have come here tonight to break the camp that we may enter in 2026 when we are free. The Bible says in Lamentation 5:7 that our fathers sinned and are no more. But now it is we who are suffering the consequences. Tonight I want us to break those curses. I want us to break those sins. That in 2026 we will be free from the ancestral sin. We will be free from the sins of our territory. We will be free from the sins of our bloodline. For we are here to break the camp. We are here to break the camp. Somebody go before the Lord and tell God, help me to break the camp. Nataka mtu avunje madhabahu ya kwao. Hiyo madhabahu isikufuate 2026. Madhabahu ya kuhangaika, madhabahu ya kuteseka, madhabahu ya kufanya usiendelee. Vunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Somebody break those covenants that our forefathers initiated, trying to make our life better, not knowing they are engaging evil altars, and now the altars are speaking in our lives. They are making us not to prosper. Break those altars. Break those altars. Somebody break those altars in the name of Jesus. Ile madhabahu ambayo kila mara kila wakati inaitisha damu katika familia yako, inaitisha damu katika nyumba yako, hiyo madhabahu tunaivunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ambayo inahitaji sadaka katika nyumba yako, katika Familia yako tunaivunja leo katika jina la Yesu. Tunavunja madhabahu ambayo inataka damu imwagike katika maisha yako. Tunavunja hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Somebody pray, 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 pray. Pray and break those altars. Break those evil altars. Vunja yale madhabahu imekutesa vya kutosha. Madhabahu yale yamekutesa vya kutosha. Vunja, vunja usiku wa leo. Vunja usiku wa leo. Unapoingia hii 2026, uingie kama umeweka madhabahu ya Mwenyezi Mungu, madhabahu ambayo itazungumza baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Ile madhabahu ambayo ukipata kazi hata haukai, unapata mahali retrenchment inafanyika, unapata mahali wana lay off staffs, na wakiita majina wanapata jina lako liko ndani. Vunja hiyo madhabahu, madhabahu ambayo haitaki pesa iko kwa mfuko wako. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu, because the word has told us, give us our daily bread, and that is the bread that we need to prosper with it in the name of Jesus.
Nakatana nayo katika jina la Yesu.
Vunja, vunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Laana na shosho baba kwa watoto wangu, nakatana nayo katika jina la Yesu.
Babu zako walikuwa wanaenda kwa waganga ili wasaidike. Shosho wako walikuwa wanaenda kwa waganga ili wasaidike. Maybe hawakuelewa ya kwamba Mungu ndio ako na suluhisho, na yale madhabahu ya waganga imewaandama katika nyumba yenu, hata hamuwezi kuona mbele. Ukisoma sana mtu anafika tu class 8, ukisoma sana mtu anafika tu form 4. Yale madhabahu tunayavunja leo katika jina la Yesu.
Asante Jehova kwa maana wewe ni Mungu. Asante Mfalme kwa maana unatenda. Asante Mungu wetu.
Yale madhabahu ambayo iko kwenu, ambayo ukitaka kuzaa unafanyiwa operation. Mtoto yako alifanyiwa operation, wewe umefanyiwa operation, masista zako umefanyiwa operation, lazima tu uende CS. Hayo ni madhabahu ambayo ilipandwa na watu ambao hawakujielewa. Vunja hiyo madhabahu ya kwenda CS, madhabahu ya operation ya vunje, madhabahu ya operation ya vunje katika jina la Yesu Kristo. 2026 wadada wetu, wamama wetu watazaa in a normal way. Cancel the spirit of operation in the name of Jesus.
Asante Jehova. Asante Mungu.
We worship you, Jesus. We glorify your holy name, O God, because you are mighty, O my Father. We break every evil altar that is speaking in our life. Every evil altar that is yearning for our blood. Every evil altar that wants to take us through accidents, we break them in the name of Jesus.
Fungua mipango Mwenyezi Mungu.
Madhabahu ya kutoa watu kanisani, madhabahu ya kukosanisha watu kanisani, madhabahu ya kuleta vita kanisani, tunayang'oa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kutakuwa na amani katika makanisa yetu, kutakuwa na amani katika viongozi wetu. Yale madhabahu ya vita kanisani tunayang'oa katika jina la Yesu.
Asante Mungu. Asante kwa maana
Madhabahu ambayo ilipandwa na usherati katika jamii zetu tunaing'oa, ya kwamba lazima hii jamii ifanye usherati ndio ikule, lazima hii jamii ifanye prostitution ndio wapate mapato. We are canceling that altars, we are canceling those spirits in the name of Jesus.
Mungu wangu muone. Oh Jehova. Oh Jehova.
Madhabahu ambayo ilipandwa ili wachungaji wetu wahangaike, wachungaji wetu wasiweze kuendelea mbele, wakitaka hata kupata fea hawapati. Hayo madhabahu ambayo ilipandwa na mababu zetu tunaing'oa Wachungaji wetu wataendesha magari, wachungaji wetu watavaa suti, wachungaji wetu wataishi maisha mazuri. Baba, tunaomba, tunaweka madhabahu ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Father, have your way. 2026 will you favor us. 2026 will you favor us. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Because you are mighty. Because you are precious. Let your power manifest and let your will be done in 2026. Father, we are here. Use us, Lord. Increase our ministries. Increase our gifts, oh my Father, that we may serve you, that we may live a righteous life. All the glory and honor be given unto you, because you have done it in our lives. Thank you, Jesus, because you are the Lord. 2026 watu wanaenda kupata kazi. 2026 kanisa linaenda kupanuka. 2026 wachungaji wetu wanaenda kuishi maisha mazuri. 2026 watoto wetu wanaenda kusoma. 2026 ndoa zetu zitakuwa na amani. 2026 tunaenda kupata mkate wetu wa kila siku. 2026 tunaenda ku advance to another level, because that is the promise that the Lord has given unto us. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu maana unaweza. Asante Yesu maana unatosha. Jehova ukatawale. It's our desire. Ukafanye Jehova Nisi watu wakuone ndani mwetu. Watu watamani kutumikia yule Yesu ambaye tunatumikia, kwa sababu utakuwa umetufanya vyema. Utakuwa umetusongesha katika kiwango kingine. Sisi kama Uthiru Church of God, Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, ukatufanye jinsi wewe mwenyewe upendavyo, kwa sababu kwa mawazo yetu pekee hatuwezi, kwa nguvu zetu pekee hatuwezi. Jehova Nisi, tumaini letu liko kwako, ukatuendeleze jinsi wewe mwenyewe upendavyo. Ili kanisa nimelikabidhi mikononi mwako Jehova, ukalifinyange, ukalitende jinsi wewe mwenyewe upendavyo. Hata wachungaji wetu katika ili kanisa, Baba, ukawatumie katika kiwango kingine. 2026 ukawapatie ujumbe mpya. My Father, may you give them a fresh anointing in 2026. Give them knowledge, wisdom, and understanding that they may serve you in truth and in spirit, because you are mighty, because you are precious. Thank you, Jesus. Whatever we have not prayed tonight, let your Holy Spirit pray for us. For it's in the mighty name of Jesus we do believe as we pray.
Acha tuombe. Baba Mungu, nasema ni asante. Angalia mchungaji ameweza kufundisha neno, acha ukatuwezesha tukalitilie maanani, ikatuongoze Januari hadi Disemba. Mungu wangu, ukambariki mchungaji ili akaendelee kueneza neno lako maeneo mbalimbali. In Jesus name I do believe and pray. Amen.